Bwana asifiwe kanisa. Karibuni katika ibada hii ya Women's Guild Week. Tutaanza ibada yetu na wimbo wa Guild, wa Women's Guild.
Na Roho Mũtheru mũiguithania tũhe ũiguano mũrũmu kũna twendane ngoro citũ ituĩke ĩmwe rathima ngwatanĩro ĩno itũ ĩtuĩke ya gũkũgocithia andũ aitũ makũmenye we Ngai wa ma wĩ muoyo mũheani muoyo tũheage hinya tũhingie mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire na rĩtwa rĩa Ngai witũ atĩ nĩtũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai tũtongorie we othe warĩkia wĩra tũke mũciĩ ũcio wa igũrũ tũhurũke harĩ we nginya tene.
Tutasikia neno letu la kutuongoza siku ya leo. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake zinazokuamuru leo. Tutaongozwa na praise and worship.
Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ĩni Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, ngamwenda ngĩmũhe mũciĩ wakwa, ĩni ngĩmũhe mũciĩ wakwa nĩkũmwenda, niĩ ngĩmũhe mũciĩ wakwa nĩkũmwenda, ĩni ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, ngamwenda ngĩmũhe ngoro yakwa nĩkũmwenda, ngĩmũhe ngoro yakwa nĩkũmwenda, niĩ ngĩmũhe ngoro yakwa nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, ngamwenda ngĩmũhe ciana ciakwa nĩkũmwenda, ngĩmũhe ciana ciakwa nĩkũmwenda, ĩni ngĩmũhe ciana ciakwa nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, ngamwenda nĩkĩo ngũmũtũrĩra nĩkũmwenda, nĩkũmwenda, niĩ nĩkĩo ngũmũtũrĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, ngamwenda nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda, ĩni nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda, niĩ nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Wana baraka wale waombao, wana baraka
Everything that is going on, and everything is going to allow you and to pass on. Help us to keep this going.
Wajazwe Roho wale waombao, wajazwe Roho wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema. Baba, katika jina la Yesu twakushukuru na twainua jina lako. Twamesema ni asante Bwana kwa vile Bwana umelala nasi na umetuamsha, umetupatia uhai Bwana. Thengio Ithe witũ wa igũrũ, nĩ watũhe muoyo Ithe witũ mwega na mũigua tha. Tũragũkenera Ngai na tũgakwĩra nĩ wega Mwathani. Twakwambararia na twagũtĩa Jehova. Twaiga tu nĩwe Ngai, tũtirĩ na Ngai ĩngĩ tiga we. Wega Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũguo watũheire rĩtwa inene, rĩtwa rĩa Jesu Kristo, rĩtwa twarĩta Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ rĩkaga maũndũ manene Baba. Ithe witũ wa igũrũ, nĩ twagwĩta Ngai thĩinĩ Ngai Ithe witũ wa kĩũngano gĩkĩ kĩa Women Guild Baba, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũtũtongoria, ona ũtuĩke Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ wa gũtwĩka maũndũ mega Ithe witũ wa igũrũ. Ũrogocwo Baba na ũrokumio. Nĩ wega Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũkuonete, tũgakuona ũrĩa wĩ Ngai mwega na tũgakuona ũrĩa wĩ Ngai mũnene Ngai. Na Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ watwĩra atĩ tũtikae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa ũtũrutĩte Mwathani, ona maũndũ marĩa ũtwĩkĩte Ngai, ona tũtikariganĩrwo nĩ maathani maku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Tũtũre harĩ we Mwathani, tũgwathĩkagĩre Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ona Ngai Ithe witũ twĩkaga maũndũ marĩa wonaga we Jehova marĩ mega. Nĩ twakĩnyihia harĩ we Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Wera mehia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tuohere Baba no tũtherie, nĩ ũndũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ no ũkoraga nĩ tumire wega-inĩ waku Ngai. Nĩ twagwĩta, nĩ twagũthaitha Mwathani, tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha Ithe witũ wa igũrũ. Ithe witũ mwega na mũigua tha, nĩ tuoka Ngai witũ mwega na mũigua tha, ona makĩria Ngai tũkĩrehe mũrimũ kĩng'ũki kĩrĩa gĩtũkorete Ngai. Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, tuoka twĩnyihĩtie mũno, tũkamenya nĩ mehia maitũ, nĩ wĩhia witũ, nĩ wĩhia witũ mũnene ma Baba. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ twagũthaitha tũiguĩre tha Mwathani, tĩkĩra gũtwehereria mũrimũ ũyũ Ngai. Baba, no kũrĩ na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ Baba, ona no tũramĩrehe mbere-inĩ ciaku Ngai twĩnyihĩtie na tũgagũthaitha Mwathani, nĩgetha ũtuĩke wa gũtuohera ona wa gũtũtheria Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ mwega na mũigua tha, tondũ Ngai nĩ ũtuĩkĩte wega Ngai, ona kũu mĩciĩ-inĩ Mwathani Ngai ũgatuĩka wega, na nĩkĩo Ngai Ithe witũ twĩ haha Ngai Jehova Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩkwĩra nĩ wega. Ithe witũ mwega na mũigua tha, tũgagĩkũnengera Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ arĩa marĩ na mathĩna matiganĩte Ngai, tũgagũthaitha Ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha ũtuĩke wa gũcemania na mathĩna mao Mwathani. Ona Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova, ũtuĩke tu Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova wa gũikara hamwe na andũ aku Baba. Ũrogocwo Baba na ũrokumio. Nĩ twarehe Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ bũrũri witũ Baba, twaũrehe moko-inĩ maku Jehova, tũgĩkũnengera bũrũri ũyũ Ngai, nĩgetha Ngai Ithe witũ ũthamake kuo Ngai, thamaga kuo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Twakũnengera arĩa maraũtongoria Ngai, nĩgetha ũmahe ũũgĩ wa kũũtongoria Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ mathanage magwĩtigĩrĩte Ithe witũ wa igũrũ. Baba Ngai, twamaneana moko-inĩ maku, ona arĩa Mwathani anyinyi ao Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Timu yothe Ngai Ithe witũ ya ũthamaki Baba, nĩ twakũnengera Ngai, nĩgetha ũmĩrathime Baba na ũmĩhe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova. Wega Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, twarehe kanitha waku Ngai ũrĩa wegũrĩire na thakame ya Jesu Kristo Baba, na twarehe kanitha ũyũ witũ wa PCEA Jehova. Ngai Ithe witũ mwega na mũigua tha, nĩ twarehe ona arĩa maũtongoragia Baba Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, reke Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova maũtongoragie kuma ũrĩa mũnyinyi nginya ũrĩa, kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini Baba, maũtongoragie kũringana na kwenda gwaku Ithe witũ wa igũrũ, ona kũringana Ngai Ithe witũ na roho waku mũtheru Baba. Nĩ wega Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ watũtigĩire roho waku, na nĩgetha Ngai Ithe witũ atũteithagie, na Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ atuĩkage wa gũtuonereria.
Gĩtũteithie Mwathani, tũnyũragĩrĩrie na ũikarage hamwe na ithuĩ. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova, nĩ ũndũ wa maũndũ mega marĩa Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũtwĩkĩte, ona marĩa Ngai ũtatuĩkĩte Ngai, tũkamenya we nowe ũgũtwĩka. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩra nĩ wega Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ twahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ service ĩno ya Women Guild Baba, tũkĩambĩrĩria Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ Mwathani Ngai. Kiugo gĩaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova, ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku twamũrathimithia moko-inĩ maku Ngai. Reke atũnengererio kĩrĩa Ngai Ithe witũ kiumĩte na kũrĩ we. Ngai Ithe witũ mwega na mũigua tha, no mũhe hinya Ngai wa kũrehe kiugo gĩaku kũringana na ũrĩa Baba ũkwenda. Nĩ wega Mwathani Ngai, Mwathani nĩ twetereire Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova ũrĩa kuma metha-inĩ yaku Ngai. Rĩu Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twerekereria moko-inĩ maku, tũkĩmenya maũndũ mothe twaiga moko-inĩ maku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na Jesu twahoya.
Amen.
Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen.
Asanti, tumeendelea vizuri. Huu ni wakati mwingine wa uimbaji na tunaanza na watoto wa church school.
Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little one to him below. Yes, he is and he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves
Nĩ wega. Ithe witũ mwega na mũigua tha, tũgagĩkũnengera Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ arĩa marĩ na mathĩna matiganĩte Ngai, tũgagũthaitha Ithe witũ wa igũrũ nĩgetha ũtuĩke wa gũcemania na mathĩna mao Mwathani. Ona Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova, ũtuĩke tu Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova wa gũikara hamwe na andũ aku Baba. Ũrogocwo Baba na ũrokumio. Nĩ twarehe Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ bũrũri witũ Baba, twaũrehe moko-inĩ maku Jehova, tũgĩkũnengera bũrũri ũyũ Ngai, nĩgetha Ngai Ithe witũ ũthamake kuo Ngai, thamaga kuo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Twakũnengera arĩa maraũtongoria Ngai, nĩgetha ũmahe ũũgĩ wa kũũtongoria Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ mathanage magwĩtigĩrĩte Ithe witũ wa igũrũ. Baba Ngai, twamaneana moko-inĩ maku, ona arĩa Mwathani anyinyi ao Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Timu yothe Ngai Ithe witũ ya ũthamaki Baba, nĩ twakũnengera Ngai nĩgetha ũmĩrathime Baba na ũmĩhe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova. Wega Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, twarehe kanitha waku Ngai ũrĩa wegũrĩire na thakame ya Jesu Kristo Baba, na twarehe kanitha ũyũ witũ wa PCEA Jehova. Ngai Ithe witũ mwega na mũigua tha, nĩ twarehe ona arĩa maũtongoragia Baba Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, reke Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova maũtongoragie kuma ũrĩa mũnyinyi nginya ũrĩa, kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini Baba, maũtongoragie kũringana na kwenda gwaku Ithe witũ wa igũrũ, ona kũringana Ngai Ithe witũ na roho waku mũtheru Baba. Nĩ wega Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ watũtigĩire roho waku, na nĩgetha Ngai Ithe witũ atũteithagie, na Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ atuĩkage wa gũtuonereria. Gĩtũteithie Mwathani, tũnyũragĩrĩrie na ũikarage hamwe na ithuĩ. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova, nĩ ũndũ wa maũndũ mega marĩa Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũtwĩkĩte, ona marĩa Ngai ũtatuĩkĩte Ngai, tũkamenya we nowe ũgũtwĩka. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩra nĩ wega Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ twahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ service ĩno ya Women Guild Baba, tũkĩambĩrĩria Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ Mwathani Ngai. Kiugo gĩaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova, ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku twamũrathimithia moko-inĩ maku Ngai. Reke atũnengererio kĩrĩa Ngai Ithe witũ kiumĩte na kũrĩ we. Ngai Ithe witũ mwega na mũigua tha, Ũmũhe hinya Ngai wa kũrehe kiugo gĩaku kũringana na ũrĩa Baba ũkwenda. Nĩ wega Mwathani Ngai, Mwathani nĩ twetereire Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Jehova kũrĩa kuma metha-inĩ yaku Ngai. Rĩu Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twerekereria moko-inĩ maku, tũkĩmenya maũndũ mothe twaiga moko-inĩ maku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mũnene Jesu twahoya.
Amen.
Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen.
Asanti, tumeendelea vizuri. Huu ni wakati mwingine wa uimbaji na tunaanza na watoto wa church school.
Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little one to him below. Yeah, he is and he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so.
Asanteni watoto, mmeimba vizuri. Elda Muriungi ataombea watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati mwingine wa kuombea watoto. Watoto kaeni vizuri, mniangalie hivi. Haya, nitawaomba msimame ndio tuweze kuombea watoto. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu, twaja mbele zako tena tukiliinua jina lako, tukisema ni asante hata nafasi ukatupa tukakuja kukusifu na kusema unastahili yeye Mwenyezi Mungu. Tunajua hatufai yeye Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ya neema zako na upendo ndio maana tumeweza kuona siku ya leo. Mbele yako kuna wale wanawakilisha watoto yeye Mwenyezi Mungu. Tunaomba hawa watoto wabariki yeye Mwenyezi Mungu, uwainue yeye Mwenyezi Mungu, uwazingire na damu ya mwanao Yesu Kristo yeye Mwenyezi Mungu. Wakumbuke wakiwa manyumbani yeye Mwenyezi Mungu. Tunajua ili janga la korona yeye Mwenyezi Mungu, watoto hawako shuleni yeye Mwenyezi Mungu kama inavyofaa yeye Mwenyezi Mungu. Tunaomba yeye Mwenyezi Mungu uwalinde kulingana na maroho mbaya ambayo inakumbanga watoto wakiwa manyumbani, ya utukutu na watu wengine kuwaonyesha mambo ambayo hayastahili, ya madawa ya kulevya na mambo yale mengine ya Mwenyezi Mungu. Watoto wetu tunawazingira na damu ya mwanae Yesu Kristo ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba pia ya Mwenyezi Mungu utuhurumie ya Mwenyezi Mungu ili janga liweze kutuondokea, ndio watoto wapate nafasi ya kurudi shule ya Mwenyezi Mungu na waendeleze masomo yao ya Mwenyezi Mungu. Tunaombea pia walimu pia wakiwa nyumbani ya Mwenyezi Mungu na wazazi pia, kwa sababu ndio wamekuwa walimu wa watoto wakiwa nyumbani. Tunaomba wakuwe waelekezi wema ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba haya machache tukiamini katika jina la Mwana Yesu Kristo. Amen. Watoto endeni mkae chini.
Wakati huu tutasikiza Women's Guild wakituimbia wimbo wao wa thimu ya mwaka huu wa 2020. Woman's Guild, karibuni. Nĩ irathimo nyingĩ Ngai atũhete, ciana njega irĩ ithima cia maĩ, bũrũri ũrĩ iria ngano na ũũkĩ, rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Menyerere ndũkariganĩrwo, Jehova Ngai ũkũrathimĩte, kũmenyerere.
Nyũmba njega, ũhiũ waku wa ng'ombe na mbũri ikaingĩha, betha na thahabu cikaingĩha. Wĩmenyerere ndũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai ũkũrathimĩte. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩ kũmenyerera muoyo na ũũgĩ. Ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia, akariganĩrwo nĩ Mwathani, akariganĩrwo kũrĩa Ngai amũrutĩte, agetongoria na njĩra ciake. Wĩmenyerere ndũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai ũkũrathimĩte. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩ kũmenyerera muoyo na ũũgĩ. Ngai nĩathũire arĩa meambararagia, wĩnyihia akũhe wega wake. Nĩ ũndũ ũcio athĩkagai nĩ Ngai, rega mũcukani nĩegũkũrĩra. Wĩmenyerere ndũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai ũkũrathimĩte. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩ kũmenyerera muoyo na ũũgĩ. Wĩmenyerere ndũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai ũkũrathimĩte. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩ kũmenyerera muoyo na ũũgĩ. Asanteni Women's Guild kwa hilo neno, tusikawahi sahau kule Mungu wetu ametutoa. Sasa tutasimama sisi wote tuseme imani ya mitume. Mungu Baba, Mungu wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na waliokufa. Na kuamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliko, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina. Wakati huu tutasikia matangazo ambayo tutasomewa na mwenyekiti wa kikundi cha Guild, cha Women's Guild, ambaye ni Joyce Kariuki. Joyce Kariuki, karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndio nimeitwa mwenyekiti. Jina ni Joyce Wanjiru Kariuki. Asubuhi njema, nimeokoka. Mungu ameniokoa na hata zaidi akanilinda na akanilinda katika wema wake. Nafurahia wokovu wake, maana isipokuwa ni yeye singeweza. Nimemfanya ngao yangu na hata mlinzi wa wokovu wangu, ndiposa Mungu akanisaidie, maana bila yeye mimi siwezi. Nahitaji nguvu zake, msaada wake, na ndiposa nikaweze katika hii safari.
Amenitenda mema, hata familia amekuwa mlinzi wetu, kimbilio na hata msaada wa karibu na wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nimesimama mbele zenu tukimshukuru Mungu na hata tukimfurahia kwa ajili ya siku ya leo. Ni mwaka mwingine Mungu ametupa na hata ametuzidishia furaha yake na wema wake. Na ndiposa tuko hapa mbele zenu tukifurahia siku ya leo kama ya Women's Guild, tukimshukuru Mungu kwa umbali Mungu ametuleta. Tunasema siku ya leo ni Ebeneza, maana amekuwa mlinzi wa kila mmoja wetu, amekuwa mwema katika maisha yetu, amekuwa mwaminifu katika maisha yetu sisi sote. Ndiposa siku ya leo tunamshukuru. Nimesimama mbele zenu nikisimamia kikundi cha Women's Guild cha Shalom, tukifurahia siku ya leo, na zaidi ndio tusikie neno la leo, hii thimu ya mwaka huu ambayo inatukumbusha ya kwamba tusije tukamsahau Mungu wetu. Ijapokuwa sasa tunaweza tukaangalia ama kila mtu akaangalia, unaweza kuona ni kama hakuna kitu kinaendelea kwa maisha, lakini Mungu anasema jinsi Habakuku alisema, hata kama unaweza ukaangalia ndani ya zizi lako huone hakuna kondoo, uangalie mizabibu huone hakuna mazao, lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba hata kama kuko hivyo siku ya leo, tuko na jambo la kumshukuru, tuko na jambo la kumuinua, tuko na jambo la kusema yeye ni Mungu na hakuna aliye kama yeye. Kwa sababu siku ya leo na nyakati hizi tunaishi za hatari, tumemfanya mlinzi wetu, tumemfanya ngome yetu imara, tumemfanya kimbilio letu, tumemfanya, yani tumeweka tumaini letu kwake. Amekuwa tegemeo letu, maana Mungu tu yeye mwenyewe ndiye atakayetukomboa na ndiye atakayetuokoa katika hili janga. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na jambo la kumshukuru Mungu siku ya leo, na hatutasahau umbali huu Mungu ametuleta. Mwaka jana kulikuwa kuzuri, miaka yote imepita kumekuwa kuzuri. Hata wakati huu Mungu angali Mungu, naye hajabadilika, angali amekalia kiti chake cha enzi, na hili janga, hili jambo, yani ndio ameshika mwanzo na ndiye ameshika mwisho. Yetu tu ni kumtegemea, yetu tu ni kumtumainia, maana tegemeo letu, kukombolewa kwetu kuko mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa hayo yote. Sasa nikiendelea na matangazo, nilikuwa nataka kumjulisha ile ofisi ambao iko kazini mwaka huu 2019-2020 ya Women's Guild ya Shalom. Nataka kumtambua kwanza patroni wetu Elder Nancy Warigia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Huyo ndio patroni wetu. Nataka kumtambua mdogo wangu Eunice Setek.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nataka kumtambua sekretari wetu Margaret Karanja.
Bwana asifiwe.
Amen. Nataka kumtambua mweka hazina wetu Ruth Kenovia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hiyo ndio ile kamati iko kazini mwaka huu. Matangazo bado yanaendelea. Ile ingine nilikuwa nataka kuhimiza kanisa. Nilikuwa nataka kuhimiza kanisa ya kwamba zaidi hiki kikundi cha Women's Guild, memba wote kana mutumia wothe wa Women's Guild, nĩ twenda kũmũririkania twĩnyihĩtie mũno ta obici ya Guild nĩ tondũ wa maruta marĩa tũrutaga. Ĩngĩkorwo wĩ hau na ndũhotete nginya thaa ici gũkorwo ũrutĩte gathendi, nĩyo tũreta list coin, harĩ na ihinda rĩa kũruta na ti nene tondũ riboti ĩyo nĩ ĩrendekana parish. Mũndũ ũtarutĩte gathendi, Ngai amũteithie ahote gũtũmana gathendi na nĩgetha tũhote gũtwarithia wĩra wa Ngai na njĩra njega, na tũhetwo o wiki ĩno, hatirĩ na ihinda rĩngĩ rĩnene rĩa gwĩka atĩ tondũ gathendi kau nĩ karendekana head office.
Mwathani agocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa twehĩtire, nĩ tũramũringĩrĩria twĩnyihĩtie mũndũ ũtahotete kũhingia mwĩhĩtwa wake. Nĩ tũĩ ithuothe ũrĩa twarĩkanĩire, tũgerie tũhingie na nĩgetha mũtũhotithie kana tũhote kũruta ceci ĩrĩa tũtuĩrĩirwo thĩinĩ wa mwaka ũyũ, tondũ nĩ nene ma, na tũngĩaga gwĩka ũguo nĩ tũgũtigwo na thutha na wĩra nĩ ũkũritũha. Koguo ndamũhoya ndĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire, tũgerie ithuothe. Angĩkorwo ndũnahota gũtũmana ũmũthĩ, no nĩ tũrathiĩ na mbere na gweterera gĩcunjĩ kĩu na nĩgetha tũhote kũhingia ceci ya mwaka ũyũ. Mwathani amũrathime mũgĩka ũguo. Ngai witũ agocwo. Ngwĩciria ndirĩ na matangatho mangĩ. Mwathani amũrathime na amwĩke wega.
Asanti mwenyekiti wa Women's Guild. Sasa tutaingia kipindi kingine ambacho ni cha kuombea, kutoa sadaka zetu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa wakati mwingine wa kujitolea matoleo ambao sisi wenyewe tulikuwa tumeamua tutaletea Mwenyezi Mungu, na tunapojitayarisha, jina nena Nsiwarigia Mugai, nampenda Yesu kama Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru hata wakati huu kuna hili janga, kwa sababu tumeona wema wake na hata utukufu wake juu ya maisha yetu. Tunashukuru kwa sababu ya hata afya njema na vile amelinda hii nchi kukawa na amani. Ni asante kwa mambo yote, tunaliinua jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza leta matoleo yetu, na baada ya matoleo tutakuwa na mini funds drive ili tuweze kuletea Mwenyezi Mungu kama Women's Guild kile ambacho tulipanga. Sisi zote tulikuwa wageni, pia kuna wageni wengine tulikuwa tumealika. Kama kuna mtu ambaye ametumwa aweze pia kuleta wakati huo, alafu tutaombea zote pamoja. Karibuni.
Baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli ni baraka watoto wetu, ni baraka wazazi wetu, ni baraka kweli, ni baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli ni baraka.
Tuketi. Sasa ni wakati wa Funds Drive. Sasa ni wakati wa Funds Drive, na tutaanza na kikundi cha Women's Guild watuonyeshe wako na nini ili tukaweza pia kutoa zetu. Treasurer, Women's Guild wako na nini?
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Hiki ni kikundi cha Women's Guild na huu ni wakati wa First Drive, na kama mweka hazina wa kikundi hiki hadi mpaka wakati huu nimeweza kupokea shilingi 72,000 wakati huu ndio niko nayo.
Sifa na utukufu ni za Bwana, kwa sababu hata kukiwa vile kuko wamama wanakumbuka kazi ya Mwenyezi Mungu. Na sasa tutaendelea na kujitolea.
Mtakata tu.
Okay, Dorcas pia alikuwa mgeni, ametuma 2,000. Huyu ni mweka hazina.
1,000 ni yake. Mary Mwihaki 500. 1,000 ya Mrs. Kamami iko kwa simu. Asanteni sana. Huyu ni Margaret. 10,000, makofi kwa Bwana Yesu. Asante sana, Bwana akubariki. Na ingine kutoka kwa district. District wameweza kutusupport. Asanteni sana. Haya, huyu amepledge 5,000 lakini iko kwa simu.
Haya, huyu naye ndio patron wa kikundi hiki cha Woman's Guild, ametupatia 2,000 na 2,000 kutoka kwa district, na Erodangamate ametupatia 1,000.
Na sasa tusimame tuombee hizi vipe. Mfalme, twakushukuru wakati huu tukiliinua jina lako tukisema ni asante. Tumeona wema wako na utukufu wako na hata vile umetubariki na fedha nyingi. Ni asante kwa wale wote ambao wameweza kujitolea na wale hawana na wanataka kujitolea, Mfalme kawakumbuke wakati huu. Ni asante kwa sababu ya hizi pesa tunazitakaza Mfalme, ili ziweze kufanya kazi yako Father Jehova, zikusaidia ambao hawajiwezi na hata ziweze kulipa sesi. Ni asante kwa sababu ya wema wako na utukufu wako. Katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Wakati huu tutasikia tukisomewa masomo yetu yote mawili kama yamefuatana. Somo la kwanza litatoka kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambayo ni Deuteronomy 8 mstari wa 11, na tutasomewa na Eunice Sete.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Eunice Setek na tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia hapo 8:11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na ukashiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Bwana asifiwe na alibariki neno lake.
Bwana Yesu asifiwe. Somo linaendelea. Somo la pili litapatikana waraka wa Yakobo 4, tuanze hapo 1 tufikishe 10. Wacheni tusome. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Viungo vyenu mwatamani wala hamna kitu. Mwaua na kuona wivu wala hamuwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamuna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili vitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yenu hatutamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo kusema Mungu huwapiga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Hapo 7. Basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwa kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. 10 na ndio ya mwisho. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Bwana abariki neno la somo lake.
Asante kwa usomaji mwema. Sasa tutainuka tuimbe wimbo wa kualika mhubiri wa neno siku ya leo, ambao ni wimbo 239. Yesu kwetu ni rafiki, twaambiwa hata pia, tukiomba kwa mwanaye maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia. Mionjo una mashaka pia, alikuwa moyo angesikia.
Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tunaye maombi yasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia. Watu wamekudharau, wapendaye dunia, kukwamata mikononi, jua atasikia.
Wacheni tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele yako asubuhi ya leo Jehova, tukikushukuru na tukiliinua jina lako Baba. Tunajua siku ya leo kuna neno ambalo umetuandalia ili Baba ukatulishe kiroho Jehova Jire. Wacha Baba tukalishwe kulingana na upendo wako na ukanitumie kama chombo chako ili nikaweze kufikisha neno ambalo umenituma nalo. Baba, tunaomba tukiamini katika jina lako. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Susan Muthoni Muriungi. Asubuhi ya leo nimeokoka na mpenda Kristo kwa kuniokoa na kunihifadhi katika wema wake. Siku ya leo tunasikia neno la Bwana kutoka kitabu cha Kumbukumbu za Torati kutoka 8 mstari wa 11 na kutoka Kitabu cha Yakobo 4 mstari wa kwanza hadi wa 10. Leo ni wiki yetu, ndio tunaotamatisha wiki yetu ya Guild, na nitachanganya lugha. Theme yetu siku ya leo ni Forget not the Lord your God. Tusije tukamsahau Mungu wetu wala tukatoka katika wema na utukufu wake. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu za Torati tunapata Mungu akitushauri na tukishauriwa tusije tukamsahau Mungu, tusije tukatoka katika wema wake, tusije tukawa watu wasiokuwa na utiifu na upotovu katika kuobey sheria na masharti ya Mungu. Naye Mungu akaja akatuambia tunapokuwa tunamuelewa zaidi, tunapojifunza kutembea kulingana na wema wake, naye Mungu itafika wakati ataja kutubariki, atatubariki na chakula, shamba zetu zitabarikiwa na hakutakuwa na upungufu wa chakula. Mungu anayebariki atatupatia nguo za kujivisha ili tukaweza kutembea katika wema wake na kutembea katika maadili yake. Na huyo Mungu mmoja atakayetubariki na chakula na nguo za kuvaa ndiye Mungu ambaye atakayetubariki na shelter, mahali kwa kukaa, atatubariki na nyumba kubwa, atatubariki na nyumba ambazo zimebarikiwa na yeye. Tutaona baraka zake zinazozidi macho ya binadamu. Huyu Mungu pia ni Mungu anayebariki na atakayebariki na atatupatia wanyama. Katika zizi zetu kutakuwa na ng'ombe nyingi, mbuzi nyingi, kondoo nyingi. Huyo Mungu ndiye Mungu anayebariki na dhahabu na fedha. Na Mungu anatuambia atakapokuwa anatubariki na hizo vitu zote, atatubariki hata na watoto ambao wanatii na wanasikia na wanaoenda na njia za utakatifu. Na Mungu anatuambia atakapotubariki na huo wema wote na hizo vitu zote za dhahabu na za thamani, tusije tukamsahau. Anasema tusiwe na maringo, pride. Anatuonya sana kutokuwa na kujivuna, kujipenda, kujiona, kujitukuza, na tufike mahali tumsahau. Huyu ni Mungu anayebariki, ni Mungu aliye na wivu. Hakuna kitu tunaweza linganisha na Mungu wetu. Na tunapojiona na tunapojivuna, hiyo ni kama kuabudu miungu mingine ambayo Mungu anasema tusifike mahali after tumebarikiwa hivyo tuje tukamsahau. Na Mungu anafika mahali katika kitabu cha Yakobo anauliza, ni nini inayoleta vita, inayoleta chuki, inayoleta kuinukania, inayoleta kutoka katika uwepo wake? Ni sisi kujipenda na kukua na hiyo roho ya kutaka vitu za dhamani. Inafika mahali tunaegemea sana na zile vitu roho zetu zinapenda na kusahau Mungu na maadili yake na zile vitu anataka tutembee katika wema na katika uwepo wake. Mungu anarudi anatuambia ati sisi wenyewe tunafika mahali our hearts desire the pressure of the earth and of the world, na inafika mahali tunakuwa watu ambao wanatoka katika wema wake. Tunafika mahali shetani mwenyewe anatuhubiria. Inaweza fika mahali ukakuta binadamu ili apate hizo vitu za dhamana anaua, anatoka katika maadili ya Mungu, anatenda vitu ambazo hazistahili. Kwa hivyo Mungu anatuonya tutakapofika mahali kwa kubarikiwa tumkumbuke, na hata tunapokuwa tukiomba kubarikiwa tusije tukaingiwa na mawazo ya kutoka katika wema wake na kutenda vitendo ambazo haziambatani na maadili ya Mungu. Huyu Mungu anasema tunapomuomba anapeana, na amesema katika Kumbukumbu za Torati, huyu ni Mungu anayepeana fedha, ni Mungu anayepeana dhahabu, ni Mungu anayepeana wanyama, anayepeana chakula, anayepeana nguo za kuvaa na anayepeana manyumba makubwa makubwa na miji kubwa. Kwa hivyo anasema mimi Mungu mtakaponiomba nitajibu, na mtakapoomba mnaweza omba na mpewe na mkose kupata hayo mambo ambayo mnaombea.
Na akasema mahali ati mtakaponiomba na mkose kupata ambacho mtaomba, ni kuwa mimi Mungu ninajua ni hizo vitu ambazo nitawapatia zitaja kuwa si za dhamana na si za kutukuza jina langu katika kanisa langu na katika hii dunia. Kwa hivyo utakapoomba Mungu uone akupatii, sengine vitu zingine Mungu anaona hazitakuwa za dhamani ama za usaidifu katika maisha yako. Ni watu wengi wamebarikiwa na wakatoka katika uwepo wa Mungu. Kwa hivyo Mungu unapomuomba uone arudishi ama akupi, ni kujua zile vitu ambazo atakupatia haujajitayarisha ama zitakutoa katika uwepo wa Mungu. Na hizi vitu ambazo Mungu anatupatia ni za dhamani na ni za dhamana, na zinafaa kuwa za dhamana ili zikawa za kutukuza jina lake na kuleta utukufu wa jina yake. Lakini inapofika hizi pesa tunapewa, tunakosa kutukuza Mungu, tunaanza kujitukuza. Na in most cases unaangalia unaona wakati watu wanabarikiwa na pesa wanasahau Mungu. Not in most of the cases, watu wengine wanapewa pesa wanatoka katika utukufu wa Mungu, wanaanza kujiabudu na hizo pesa. Na sisi kama binadamu tunapenda mahali tunapewa favors, mahali tunapewa vitu. Kwa hivyo hata sisi tunaacha kutukuza Mungu, tunaanza kutukuza zile vitu Mungu ametupatia. So unakuta tuko na vitu tunapendwa na watu wa ulimwengu, lakini kikuja upande wa Mungu, tukiegemea upande wa Mungu, hatuleti baraka na hatuleti sifa katika neno la Mungu. So Mungu anakaa akitukumbusha hata kwa Yakobo 4 kutoka mstari wa 10 hadi 1 hadi wa 10, anaendelea kusisitiza tunapopewa tusiwe watu wa maringo, tuwe watu ambao wananyenyekea, watu ambao wananyenyekea ndani ya Mungu, wanatii sheria za Mungu, wanatembea kwa njia za utakatifu ambazo zinapendeza Mungu. Wacha tuondokane na mambo yote ambayo yanatukuza shetani. Let's resist the devil and become close to God. Wacha hizi vitu ambazo tunabarikiwa nazo zikawa za kutukuza na kufurahisha Mwenyezi Mungu. Wakati nilikuwa naangalia somo la leo kutoka Kumbukumbu na Yakobo, this word was very relevant during this corona season. Ukisoma Yakobo unapata tunapomalizia Mungu anasema osheni mikono yenu. In some case nilikuwa naangalia kama wakati huu wa corona tunaoka mikono sana, lakini nyoyo zetu hatuoshi nyoyo zetu kama tunavyoosha mikono. Kwa hivyo kwa Yakobo ukisoma na lugha ya Kimombo unaona Mungu anatuita hypocrites, you sinners, keep washing your hands. Watu wanaichukulia kama kuosha mikono, lakini ukiangalia na njia ya kiroho na ya kimungu, Mungu anatuambia ni wakati wa kuosha nyoyo zetu. We purify our hearts and stop being hypocrites. Huu ni wakati Mungu anatuambia tukanyenyekee ndani yake, tukanyenyekee katika maadili yake, kama tulivyoona mada yetu ya leo inatuambia tusije tukamsahau Mungu. Na tukisoma kwa Kumbukumbu na tusome Kumbukumbu la Torati na tusome Yakobo, Mungu anatuambia twende tukanyenyekee na yeye atatuinua. Mungu anapenda watu wanaonyenyekea, watu wanaotii maadili yake, watu wanaotembea kulingana na mafunzo yake. Naye Mungu akasema anaacha kutubariki na ametubariki, na atakapotubariki tusije tukasahau na yeye, tusije tukawa watu wa maringo, kujiona na kujivuna. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. Wacha tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele yako, tunakushukuru juu ya yale umetunenea, juu ya yale umetufunza kuhusu hii wiki. Jehova, unaendelea kutuambia, unaenda kutubariki, unaenda kutuinua, unaenda kutupanua juu ya mambo yote Jehova Jire. Na utakapotufanyia hayo yote, tuwe watu wa kunyenyekea na tuwe watu wanaokujua na kukuabudu zaidi Jehova. Tusije tukajiona wala tukajiinua wala tukaona ni nguvu zetu Jehova. Tumesikia Jehova na tutaenda kulingana na vile umetunenea na vile umetushauri Jehova. Baba, tunaomba nayo machache tukiamini katika jina lako la Yesu Kristo. Amen.
Asante sana. Mungu akubariki sana kwa kufikisha hilo neno kulingana na vile Mungu ametusaidia. Nasi ambao tumepewa neno tukae kulingana na hilo neno, kulingana na mapenzi ya Mungu vile ametuambia kutoka kwa neno lake. Tusije tukasahau Mungu wetu hata tukikula na tushibe. Amen. Nami nilikuwa naongoza kwa jina ni Ruth Kinuthia, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Sasa sisi wana guild wote tutasimama, tutatoka na wimbo wetu wa guild.